Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini la pili niseme mechi ilikuwa nzuri na kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri, hatukucheza kwenye maelekezo ambayo tumeelekezana, na muda mrefu tume struggle kutafuta nafasi za kufunga, lakini pia kumiliki mechi yenyewe. Kipindi cha pili tumeweza kurudi kwenye style yetu ya kucheza, tumemiliki mpira, tumetengeneza nafasi nyingi za kufunga na mwishoni mwa mchezo tukapata matokeo yale ambayo tumeyakusudia kuyapata.
Kuna mwenye swali? Karibu.
Coach, hongera kwa matokeo. Kuna ulifanya sababu ya kumtoa Doto na kumwingiza Diana, na Diana ndio ameenda kutoa assist ya bao la pili kama nitakuwa niko sawa. Nini ambacho ulikiona kwa Diana ambacho kwa Doto hakikupatikana?
Doto alicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini alikuwa na shida kwenye robo ya mwisho ya kiwanja kwenye kushambulia. Kwa hiyo katika wakati ambao Diana alikuwa anakwenda, tuliamini kwamba tulitakiwa tukaongeze kasi kwenye eneo la mwisho la kushambulia na kufungua nafasi kupitia pembeni ambazo zingetusaidia kupata magoli kwa urahisi, kwa sababu katikati ya kiwanja wao walikuwa wako wengi na ilikuwa ni vigumu kutengeneza pasi za kupenya kupata nafasi. Kwa mwisho wa siku substitute ile imefanikiwa, na hata substitute ya mwisho pia ya kumleta Sara, the same ilikuwa lengo lake ni lile, na bado tukapata kile ambacho tumekihitaji, kwa maana ya Sara ameweza kufunga goli na Aisha ambaye alitoka pembeni akarudi katikati bado akaenda kufunga goli vile vile. Kwa hiyo niseme kwamba kipindi cha pili tulikuwa katika ubora wetu, katika shape ambayo tulikuwa sisi kucheza na tukafanikiwa kucheza. Lakini sipendi ni walaumu wachezaji wangu, inawezekana hii ni mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza zote huwa na tempo yake. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yale ambayo yamejitokeza kipindi cha kwanza kwenye mechi inayokuja hayataweza kujitokeza.
Karibu.
Asante kocha, hongera kwa ushindi. Wachezaji wako wengi ni wale ambao walikuwa kwenye michuano ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17. Pengine kocha amezungumzia kuhusiana na ishu ya uzoefu wa wachezaji wako. Kuna nguvu ambayo unaipata wewe kama kocha, lakini pia wachezaji wako kutokana na historia ambayo umewahi kupitia kucheza kombe la dunia na mnatamani kupata kitu katika michuano hii.
Cha kwanza sisi tunataka kuwa mabingwa. Hicho ndio cha kwanza. Haijalishi kwamba tumecheza kombe la dunia mara, kikubwa ni kwamba tuna malengo gani kule ambako tunaelekea. Mashindano haya ya under 18 kwetu sisi yatatusaidia kujiandaa kwa ajili ya kufuzu World Cup under 20. Tayari tumesahau issue ya under 17. Kwa hiyo ni kweli ni wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye hicho kikosi tunachokizungumzia, lakini hiyo ndio programu yetu, ndio timu yetu ya under 20 ambayo tunategemea katika mashindano. Kwa hiyo tumepata sehemu sahihi ya kuona mapungufu yetu kabla ya kuanza mchakato wa kufuzu kwa World Cup.
Coach, tumeona umecheza na viungo watatu wenye type moja, maana ya Coco, Joyce pamoja na Vai. Nini ambacho ulikuwa unakihitaji kuwa na viungo hao ambao wote wana asili ya ukabaji?
Violet. Mechi ilipokuwa imekataa first half, mechi ilipokuwa ngumu, ameenda kumaliza mechi Violet. Kwa hiyo tumemtoa kwenye sehemu ya central defender akaenda kucheza juu kwenye midfield. Kwa hiyo akailink ile timu na timu ikaperform, pamoja na kumuona kwamba Koku nasema ni aina moja na Joyce, lakini modern football leo mtu wote anaweza akacheza sehemu yoyote kulingana na style of play ya team na formation ya team. Yeah. Maseke tumemtoa Mwanza kwenye first division, tumempa nafasi ya kucheza mechi leo pale. Winifrida ni mechi yake kubwa tuseme ya pili, tumempa mechi ya kirafiki Uganda, amecheza dakika 90, na kwenye benchi kuna wachezaji wengi ambao ni chipukizi, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora under 17. Pamoja na tunashindana, lakini tunaandaa pia timu yetu ya under 17 kupitia mashindano. Kwa hiyo mimi naamini wakati utasema kwamba Tanzania iko wapi kwenye mpira miguu kwa wanawake, lakini the ambavyo tunakwenda vizuri, na naamini kabisa kwamba kupitia mashindano tutawatangaza wachezaji wengi sana wa Tanzania ambao wanacheza au wanaibukia kwenye soka la wanawake.
Unazungumza nini kwa wadada ama wasichana ambao wana ndoto za kucheza mpira kama hawa ambao wanapata nafasi popote hapo nchini Tanzania?
Nafasi yao ya kuangalia, lakini kujifunza kutoka kwa wenzao na kufuata nyayo za wenzao, sababu siku zote kwenye maisha ukitaka kufanikiwa lazima uangalie nyayo za mtu ambaye amekutangulia. Kwa hiyo naamini kabisa hawa ambao wapo ni mfano, wamekwenda kwenye World Cup, wameamsha hali kubwa ya mpira miguu Tanzania kwa wanawake, na naamini The way ambavyo wanacheza mashindano haya na wakiweza kufanikiwa kile ambacho tunakitamani kukiwe, kita inspire wasichana wengi wa Tanzania.
Nawashukuru sana.
Tumshukuru Mungu sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji matokeo. Sana naweza nikasema ya kuwa Tanzania ambacho kitu walitushinda si Burundi ni ule uzoefu. Wachezaji wa Tanzania wana uzoefu, wapo pamoja muda mrefu. Ndicho ambacho mimi niliona.
Na unaweza ukaizungumziaje kuelekea mechi inayofuata, kwa sababu leo ya kwanza imeisha, lakini una mechi zingine tatu.
Mimi nadhani ni kama mwalimu ni mimi kwenda kutayarisha tu wachezaji wetu kichwa kuwa kama tumeshapoteza mechi ya kwanza. Kwa hiyo tujiandae na mechi zingine ambazo zinafuata ili tuone kitu gani kinaweza kikatokea hapo mbele, sababu inawezekana kama tuko wa kwanza tuko wa pili.
Kuna mwenye swali?
Yes.
Karibu. Tapokea maswali matatu.
Kocha, kwanza pole na mchezo.
Asante.
Lakini pia kitu kingine, swali langu ni kubwa ambalo timu yako ilicheza vizuri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari